Ya 254 na tuseme sana sana gospel music tu sana sana, sababu this week of course Papa Dennis mwenyewe amezikwa pande za Matunda kwao, kwenye matanga ama mazishi ambao watu wengi wanaongelea saizi sababu ya ile attendance ambayo ilikuwa pale. Inasemekana kwamba wasanii wengi kabisa bana hawakuenda kabisa kwenye ile burial ya le Papa Dennis sana sana. Of course wenye walikuwa pale walikuwa wachache sana bana as compared to wale watu ambao walikuwa na hang out na wao, wale watu ambao ilikuwa inasemekana akiwa alive walikuwa marafiki zake. Of course ni jamaa ambaye alikuwa award winning kabisa bana kwao pande za Kakamega. Ndo alizikwa kabisa bana this Wednesday. Ni kweli mark yake ipo kwenye industry of course, lakini ilikuwa expected wasanii wa gospel ama wote tu kwenye industry watokee pale bana wampe ile send off ambayo inafaa. Lakini moja kati ya wasanii ambao walikuwa pale ni Daddy Owen, Ringtone Apoko na Gloria Muliro, you understand bana. Wengine hawakukaa pale. Daddy Owen alisemaje kabisa kuhusu of course ile statement ambayo alitoa after mwana amezikwa bana? Alisema asanteni sana watu wa Matunda, we celebrated Papa Dennis life by giving him a great send off. Akasema RIP Papa Dennis. Yani pande za Likuyani constituency, Kakamega County. Of course imekuwa kama wiki mbili hivi tangu jamaa fariki. Inasemekana kabisa ilikuwa depression na vitu kama hivyo, lakini bado ni unclear kweli kweli ilikuwaje. Amekuwa described kabisa kwenye ile mazishi kama mtu ambaye alikuwa industrious kabisa bana, mchapa kazi, alikuwa talented na pia alikuwa very humble kabisa kwenye situation zake. Moja kati ya watu ambao alikuwa pale ni manager wa studio ambao alikuwa anafanya nayo kazi bana. Of course Nairobi Record kabisa bana, alikaa pale akafanya sawa. Of course watu wengi wameongea kuhusu hiyo. No, moja kati ya statements ambazo zilikuwa pale ni mafans wakasema kwamba wanawish kabisa bana Papa Dennis angeamka just for a minute aone kabisa bana marafiki zake ambao wamesimama na yeye kwenye kifo na vitu kama hivyo, angefahamu kweli kweli kwamba hata kama watu wanasema kabisa kwamba kuishi na watu ndio kitu ya maana, lakini kuna wale watu ambao of course after unaenda hivi shughuli inakuwa imeisha kabisa kabisa kabisa. Lakini yote 9 10 alizikwa vizuri, jamaa anapumzika saizi, hata kama ilikuwa shame kabisa kwa wanakijiji, kwa Wakenya walikuwa na expect kule kujae kabisa na wasanii, na ile attendance ilikuwa kidogo as far as mastaa wako concerned, yani wasanii wengi hawakwenda pale, lakini hawakuenda, lakini wameongelea. Otile Brown ni mmoja kati ya watu ambao wameongelea kabisa story ya Papa Dennis. Amesema kwamba Papa Dennis alikuwa anataka ku open up bana situations za kwake, anything ambayo alikuwa anapitia, lakini hakuwa anajua atafanyaje yani. Of course ameongea kabisa pia akasema situation ya depression imempiga tena saa zingine kama Otile Brown, lakini aliongea na mtu. OG Khaligraph Jones, album yake Testimony 1990 Blessing kabisa ni record ambayo anatumia pia kuongelea depression na vitu kama hivyo. So kuna uwezekano mastaa wengi hakupata time yani ya kuattend kabisa burial ya Le Papa Dennis, lakini story na depression ni kitu ambayo tutabaki tukiongelea na tukifocus kabisa nayo, venye sisi kama vijana tunaweza tukaihandle kabisa vizuri hivyo hivyo. Heshima kwa mtaa Kiroho Safi kama Fiesta Afrika, maisha na muziki. Rest in peace kabisa bana Papa Dennis, mpaka baadaye sana bana, zidi kabisa kuimba pande hiyo ingine, waambie tuko kwa jam kabisa, tunakam bana. 12 48 070863345. Story ya kwanza kabisa imeenda bana, tuendelee kabisa kushusha kabisa kodi za kwetu kwenye countdown 20 kali za Fiesta bana. Tuko namba ngapi saizi? Tuko namba ngapi? Namba 17 bana. Naenda kwenye namba 16 ambayo ni record ambayo inatoka Smartlink Records sahihi na kudai ya Tory Lynn. Of course ni msichana ambao naamini atakuja kuonyesha nyota zake mbele hapa, yani anaweza kaimba akifocus kidogo, achane na mambo mengi, anaweza kafanya poa sana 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 sana. Inabidi amefocus, ametulia, yani mambo ni mengi kabisa bana, mtai na tudai. Down for You ya Poetic Sting itakuja namba 15, lakini saizi tunatake short break kabisa bana from countdown, tutafute ngoma nyingine amazing tusikie pamoja, alafu tuendelee na shughuli za kwetu, kila kitu kama kiende vizuri. Nyashinski ako na free right now kwenye Fiesta Afrika, maisha na muziki.
Yeah.